Bongo Trendy TV.
Bana, yes of course, niko maeneo ya Magufuli Seminar hapa maeneo ya Mbezi. Niko na mashabiki wa Yanga pamoja na Simba. Wanazungumzaje mechi ya Simba kimataifa kule nchini Botswana? Sasa tunze tuone. Bana, inakuwaje mzee? Kaa.
Fresh kabisa kama unavyotuona yani.
Sema mmewaka na jezi zenu za Simba eh?
Si unajua tena mnyama akitoa jezi yao yani wengine wanasubiri yani.
Daudi, umesikia? Daudi njoo ushahidi hapa bwana. Umeona kwamba Simba alivyosema kwamba mnyama akitoa jezi basi nyinyi Yanga lazima msubiri.
Kusubiri kwake inategemea unasubiri nini, kwa sababu unajua jezi ya Simba kwanza haijazinduliwa mpaka leo. Hilo nadhani wanajua hata wenyewe, hata ukiuliza wenyewe jezi yao haijazinduliwa. Na kosa kubwa alilofanya hao jamaa, walimshirikisha mtu mmoja anaitwa Mwijaku. Sasa yule sio mtu wa mpira, yule mtu wa umbea na nini. Sasa wao kumshirikisha tu akakosea hapo hapo, haijazinduliwa mpaka leo. Twende kazi.
Bana, Simba mnacheza tarehe 17 mechi ya kimataifa. Kwa mnavyoona timu yenu ya Simba mnaweza kwenda kuchukua matokeo kule mazuri ya kushinda?
Babu, si hatuongei sana kama huyu jamaa anavyoongea yani, sisi tunafanya kwa vitendo. Yaani wewe mwenyewe unajua chama hili ndio linawakilisha Tanzania. Yaani tukienda kule tunapiga mtu mbili, akija hapa tunamkamua taifa hapa. Yaani sisi taifa mwenyewe kafu sisi inajua kwamba ukikanyaga ule uwanja Simba hakuachi yani. Hauachi point yani mbele ya Munyama Simba. Si unaona huyu anaongea ile ya kwao ile kwa mchujo ule babu. Hii chama Arsenal inavaa hii hapa ni. Arsenal walitangulia tu kushiriki wakatoa. Lakini sisi ndio tulikuwa tumeagiza. Angalia blouse yao ile pale. Hamna timu Ulaya inavaa nguo kama ile yani. Ushaona timu imevaa njano yani Manchester ina njano au Arsenal. Ubaya ni sijui.
Hem, niambie unavyoona Simba kwa taarifa mbaya kwamba Mugalu hatakuwepo, ni kwamba majeruhi. Kwa unavyoona Simba mnaweza mkachukua matokeo bila Mugalu kuwepo?
Ya, kwanza kabisa tunaiheshimu timu tunaocheza nayo, tunaiheshimu kwa sababu katika mpira ile ni level yetu, na tutaheshimu na tutaingia kwa heshima zote. Hatutaingia kwa kusema tunataka kushoma matokeo kiurahisi wala nini. Sisi ni wapambanaji, ila naamini kwa uwezo wa Nyoni, uwezo wa wachezaji wengine kina Bwalia, uwezo wanao. Pia sisi timu yetu si ya kukata tamaa, si ya kulalamika kama wanavyolalamika wenzetu. Kila matokeo nalalamika, kila matokeo nalalamika. Asiyekubali kushindwa katika mpira sio mshindani, ila sisi tutatoka nguvu moja kupambania timu yetu. Tunaamini matokeo yatakuwa mazuri, kama tutapata draw ugenini tutakubali, lakini si kufungwa, si kufungwa, ila kwa Mkapa majibu yataonekanika.
Mashabiki wa Yanga mpo au sio? Mmeweza kuwasikia Simba kwamba wanasema kwamba wao wanachukua matokeo, ugenini wanashinda na huku nyumbani wanashinda. Maono yenu ni kwamba kweli mnyama anaweza kuonyesha uzalendo kweli kweli na kushinda kule?
Mimi nasema hivi, wao ni fans wa Simba. Always wawezi kuilet down timu yao. Lakini timu hii ilisimama na watu wawili, Chama na Miquissone.
Nani nani?
Sasa hivi wametoka wale, hawaelewi.
Tena vaa kabisa rangi ya kijani na njano.
Hawaelewi wafanyeje. Ujue mpaka leo hawaelewi wampange katikati nani. Mimi nasema hivi, lile chama wanaocheza nalo silifahamu. Sawa, sijaliona kiundani, lakini chama lao nimeliona katika friendly match walizocheza na ligi walivyocheza, hawajakaa organized kabisa. Ila kazi wanayo kule. Kazi wanayo. Si rahisi wanavyofikiria wao. Unaweza kukaa kule kupiga mbili, lakini siwasemei, ile unaweza kuta amepigwa mbili wakarudi hapa ikawa shida. Hilo tu, lakini timu yao sio kwamba ni mbaya, hapana, ila walikuwa wanategemea watu wawili. Basi timu nzima mimi nakwambia.
Daudi, ni kweli hayo?
Unajua bahati nzuri aliyozungumza mwanzo alizungumza vizuri sana kwamba alisema Simba ni nguvu moja. Simba ni nguvu moja, Simba ya zamani. Ndio maana hata ukitazama, naomba kameramani azumu kidogo hapa. Nembo ya Simba ya zamani ambayo ni Simba nguvu moja, ukiizumu hapa utaona ile neno Simba nguvu moja.
Sogeza.
Sasa hii kwa kweli ilikuwa Simba nguvu moja ya zamani, lakini Mo Dewji ambayo huyu Mo Dewji ameamua kuiondoa hii nembo ya Simba nguvu moja. Nembo mpya ya Simba ni hii hapa.
Akaka hiyo.
Nembo mpya ya Simba ni hii hapa. Kwa hiyo Simba nguvu moja imeshaisha, haipo tena. Kwa hiyo kwamba zamani Simba ile hadi ilienda robo finali ilikuwa Simba nguvu moja. Sasa hivi Simba mpya haina Simba nguvu moja. Kwa kwamba ina maana jibu lake inakujaje? Simba bila Miquissone na Chama Bila kumkosa kuwepo tena na mtu kama Mugalu ni sana Mwadui iliyochangamka au Mwadui yenye hela. Kwa hiyo kwamba tukirudi kwenye point ya tukirudi biashara natumia kijani na blue ipo, na ndio maana kuona hata sisi tunawasupport, tunawaombea, na leo hata walivaa jezi ya blue nadhani wengi wameona. Naona bwana, kwa hiyo na sisi tutawasupport. Ndio maana kuona leo wana Yanga tuko hapa kama hivi, tunakuwa tunaenda kama kawaida, tunaisupport timu ya biashara. Kesho tunaisupport Azam kwa pamoja, tunaiombea mema waweze kufanya vizuri. Lakini hao ndugu zetu hawa wenyezi rangi zao hizi sisi hatujajua za nchi gani. Tujua kwa hata nembo yao hatujui inawakilisha nchi gani, kwa sababu hawana neno Tanzania kwenye jezi yao wala kwenye nembo yao. Wana Mo Foundation, Sumo Karanga, Mo Kwaju, Mo si nini. Huko ameweka msingi, yani kwamba msingi wa Mo uko hapa eneo hili, wameweka pale. Unaona bwana kwamba Mo unajua Mo kuweka kwenye jezi yao akaweka kila kitu, yani akaweka tarehe ya kuzaliwa. Unaona tarehe ya kuzaliwa akaweka tarehe ya kutoka yeye Mo kuachia ametoka Mo tarehe 29 kweli ipo kwenye mgongo.
Mzee wangu na neno la kunena, unataka kunena nini kuhusu Simba?
Blaza, yani unajua wanaotoa viwango vya kilabu kuwa ni bora ni chama cha mpira barani Afrika. Sawa. Lakini shida ya Yanga hawataki kukubaliana na swala kama hilo. Simba bado inakuwa kuwa klabu bora, na Simba itegemewe na mchezaji mmoja au wawili. Simba inategemewa na wachezaji wote, kwa sababu Simba imejengwa kiutaratibu wa wachezaji ambao wako bora. Lakini Yanga hawataki kukubali, na kama wakubali, sisi safari hii tutawabeba, na safari hii hatuwabebi mgongoni, tutawabebea hapa mbele. Umeelewa blaza? Kwa sababu tukiwabebea mgongoni wanatukojolea, sawa? Sasa hii tutawabebea hapa mbele. Umeelewa blaza? Safari hii tutawabebea hapa mbele. Na hawa ili wakubali kucheza sisi tuko bora, sawa? Waache wao wasajili waifunge Simba, lakini sisi hatusajili kwa ajili ya kuifunga Yanga. Sisi tunasajili kwa sababu ya kufanya vizuri barani Afrika, tuonekane mbali na tuuze wachezaji kwenda mbali. Msimu huu tu Simba imeuza wachezaji thamani ya bilioni 4. Yanga haijafikia huko. Na yani inabidi wao waige mfano Simba wanafanya nini, lakini hawataki kukubali. Sawa, wenzetu Ulaya wanaiga, kwa sababu akifanya huyu mwenzake naye anaiga. Wao waache waige vitu vibovu kujenga unafiki, majungu, fitna, lakini Simba hawataiweza.
Mzee, una neno gani la kunena wewe juu ya Simba?
Kwanza kabisa huyu Daudi Yanga yuko wapi? Daudi Yanga yuko wapi?
Niko hapa.
Huyu bwana aliahidi kwamba atavua nguo, ana deni letu mpaka leo, mpaka leo hajavua.
Na yule jamaa
Sasa oh, Simba nimevua kidogo. Nataka uvue kabisa uonekane. Moja hilo. Mbili, kwamba Simba ni klabu kubwa Afrika. Kwanza imeibeba Tanzania kisoka. Simba itabaki kuwa ni Simba, wengine wanaiga. Na mpaka dakika hii nakwambia hata biashara, nitasema biashara ni timu kubwa kuliko Yanga. Biashara akafanya vizuri, amewakilisha nchi. Sasa we Yanga ni timu kubwa. Wanajiita timu kubwa, sawa, wanajiita timu kubwa, lakini mambo aliyofanya ni ya kijinga, sawa. Wamekuja nyumbani wamepigwa, wameenda kwao wamepigwa. Hivyo inamaanisha nini? Nchi yetu inafika wapi kimpira? Wakati sasa hivi Tanzania imepanda viwango vya mpira Afrika, ambayo imepandisha mpira ni Taifa Stars na Simba, ambayo inajulikana mpaka dakika hii. Na sasa nawahakikishia kwamba yani sasa tunaenda kule tunampiga mtu, akija huku tunampiga mtu, tunasonga mbele. Langu ni hilo.
Haya, tutabirini matokeo. Nyinyi mashabiki wa Simba mnafikiri kule Botswana mnaweza mkashinda matokeo mangapi?
Kuanzia mechi yetu ya away tunaenda tunashinda kule goli 2, tutakuja tunashinda nyumbani hapa goli 3. Wenzetu walipigwa suti, walikula moja hapa wakala moja kule, ni suti, walipigwa suruali hapa kule wakamalizia koti. Kwa hiyo Simba katika Afrika anashika nafasi ya ngapi na Yanga anashika nafasi ya ngapi? Yanga wanajilinganisha na sisi, wale sio wenzetu. Wale wenzao ni hawa kina Dodoma Jiji, kina Lipuli, kina Biashara tosha. Lakini Simba is the best of Tanzania.
Yanga kama nani mama amesema?
Yanga ni sana kuwafananisha na kina Lipuli, hawa kina Coast, yani timu ndogo ndogo. Yanga haiwezi kufika level ya Simba. Simba daima itakuwa juu kileleni, na Wewe unafahamu hilo.
Yanga hiyo hiyo inawafunga mbona? Mbona Yanga hiyo hiyo bado inawafunga? Yanga hiyo wanaoipinga bado inaifunga. Hao wanasema wanaenda wanashinda goli 3 si goli 2 huko. Wataenda watapigwa 4 kama walivyopigwa na Kaizer Chiefs. Wakirudi hapa wanakuja wanashinda goli 1 wanatoka, wanarudi tena kumtaani kama Yanga.
Mimi nafikiri kwanza mashabiki wa Simba wanaelewa mdogo kwa soka. Mimi naitwa Shabani Yusufu au kipenda ita Anko Taasisi.
Anko taasisi.
Mashabiki wa Simba nafikiri wanaelewa mdogo kisoka. Hawajui kama soka sasa hivi limebadilika. Cha kwanza, Barcelona ni timu kubwa sana duniani. Lakini Barcelona inapigwa na Betis ambaye ni timu ndogo. Si umenielewa? Alafu ambacho hawaamini mashabiki wa Simba, wanaamini kikosi chao cha mwaka jana, cha msimu uliopita na cha msimu huu kiko sawa, wakati tayari kimevurugana. Unajua ni vigumu sana kumtukana mamba kabla hujavuka mto. Si umenielewa? Juzi hapa walitangaza kwenye mitandao wamekwama usafiri, ambao wanajiita timu kubwa Afrika. Sasa hebu niambie, timu kubwa inaweza kukwama usafiri kwenda Botswana?
We.
Hapana, kama ni timu kubwa. Wakati Yanga inaenda kucheza Nigeria, wakati Yanga inaweza kucheza Nigeria, iliondoka na ndege ya serikali. Vilivyotangaza tu hapa ikaondoka ndege na irudi na ndege ya serikali.
Hilo napinga.
Wakati wao wana mkataba na shirika la ndege la Tanzania. Hebu niambie, wanakwamaje usafiri wa kwenda Botswana kucheza wakati wao wana mkataba wa kuitangaza shirika la ndege la Tanzania? Alafu bado wanakuja kusema Yanga timu ndogo. Unaweza ukaongea hivyo kwa sababu ya ushabiki, lakini kisoka wewe hujui chochote. Tuzungumzie soka letu linakuwaje? Lakini tuzungumzie soka letu linakuwaje, lakini sio kuongea maneno ambayo sio ya kisoka.
Mimi naomba dada kujibu hapa.
Mimi namjibu tu in short kwamba Simba, yani in short namjibu. Kwani kwa kifupi, yani kwa kifupi kwamba Simba sio maskini na hatuwezi kukwama hata siku moja. Na hilo mwenyewe anajua, yani Simba sisi sio maskini. Afu wao hawana mpira. Uelewa wangu mimi, Simba wana mpira na tuna wachezaji kuanzia tuliowasajili mpaka tuliokuwepo nao.
Ni ngapi dada Simba?
Yani Simba tuna wachezaji kwa kifupi.
Ni ngapi?
Ila wao akili zao zinakuwa zimetindiwa, yani wana utindi wao kwenye ubongo wao, wana utindi wao na siku zote, na ndio maana wakitaka kucheza na sisi,
Ndio maana Lage alisema mambumbumbu. Ndio maana mliambiwa nyinyi mambumbumbu.
sana sana wanakimbilia uchawi.
Ndio maana mliambiwa nyinyi mambumbumbu.
Uchawi ndio unawabeba, ila sisi kwa kisoka hatuwezi. Simba sisi.
Si. Ndio maana mwenyekiti wao aliyopita aliwaambia Simba ni mambumbumbu. Yaani huwa wanaaminishwa vitu ambavyo si vya kweli, ambavyo haviwezi kuvifanya. Si umenielewa? Tajiri mwenyewe amejiengua, kakaa pembeni.
Manyani. Kocha wao waliwaita manyani, manyani, lakini sisi sisi hapa.
Sisi mambumbumbu, wenyewe waliwaitwa manyani yani. Sasa mbumbumbu na manyani yani.
Kuza kesho yake aliondoka, nyinyi Lage aliondoka.
Yaani nyewe mliitwa manyani.
I love you Simba, I love you Simba, I love you Simba.
Sisi tulifukuza kesho yake aliondoka. Nyinyi Lage aliondoka.
Hawaishiwi maneno hawa.
I love you Simba.
Alivyoitamka neno hilo, kesho yake alifungashiwa vilago. Nyinyi Lage aliondoka.
Alisema Yanga anabwaga kama mbwa. Wow, wow, wow.
Lage yenyewe aliwaambia mambumbumbu.
Yaani hawa, ngoja basi.
Alibaki pale pale kwa mwenyekiti wao. Sisi yule kocha aliondoka.
Ngoja.
Ndio ujue sisi tuna msimamo.
Ujue tuzungumze kimpira. Tuzungumze kimpira. Tuzungumze kimpira. Tuzungumze kimpira. Tuzungumze kimpira. Ngoja tuzungumze kimpira. Sisi hapa hatukatai. Sisi hapa hatukatai. Mwaka jana Simba walikuwa kwenye perform nzuri tu. Sawa. Hatubishi, ni kweli. Simba mwaka jana walikuwa kwenye perform nzuri na wameenda vizuri mpaka wamefika kwenye kota huko, sawa. Lakini tunazungumza hivi, ile season iliyoisha si hii. Tungekuwa tujaona ingekuwa sawa. Tumeshaona kwenye friendly match walizocheza, tumeshaona timu yenyewe jinsi ilivyo, kwa sababu hakuna addition yoyote ya wachezaji walioko pale, ndio wale wale. Hao wakina Sako wanaosema ni wakina nani tumeshaona, wakina Kanuti tumewaona. Sisi hapa ni kama tulijitoa kwa makusudi kwenye ile iliyotoka. Umenisikia? Tumejitoa ili tuanze upya sisi kama sisi. Mimi nakwambia kabisa. Sasa hivi wana interfere sana hii timu. That's the reality nakwambia. Wana interfere mno hii timu. Yaani Chama jinsi ilivyo timu hapa inapiga pasi mpaka 25. Hivi unaweza kuamini? Pasi 25 hawajagusa.
Kabisa.
25 passes hawajagusa. Hawaelewi wafanye nini.
Ya tarehe 25.
Wewe hujui.
Tarehe 25 ya Mayele.
Hujui tarehe 25.
Ya Mayele Ya Mayele.
Kigoma. Ndugu mwandishi, nakwambiaje?
Kamuulize mtu mwenye akili timamu, Yanga inashika nafasi ya ngapi Afrika au East Africa inashika nafasi ya ngapi? Yanga hawana uwezo wa kushindana na Simba. Simba ni another level. Yanga ni timu ambayo imejikusanya kusanya, ni underdog. Jiulize mwandishi, Yanga Afrika unayojua ndio ile pale. Yanga imebaki kulalamika tu. Yanga imebaki kulalamika tu basi. Yanga haina uwezo, imechukua wazee wa AS Vita. Simba sasa hivi imecheza mechi ngapi? Imecheza mechi 2 na pointi 4. Uwanja wa Taifa. Yanga sako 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 sako. Yanga haina uwezo wa kupambana timu yoyote. Yanga inashika nafasi ya ngapi Afrika? Yanga haijulikaniki. Simba ina Visit Tanzania. Yanga imevaa Visit Zanzibar, imeenda mechi moja imepigwa suti, imerudi hapa. Yanga ni timu ya wajanja wajanja wawili kama hawa hapa na huyu hapa. Lakini Yanga haina spirit yoyote ya mashindano ya ligi kuu. Yanga sasa hivi imebakia hoe hai, ina mwenyekiti, Yanga ina GSM, Yanga ina nani? Yanga timu ya wauni watupu. Lakini Simba sasa hivi ninavyokuambia mwandishi, utakuja hapa kwenye mechi ya inayo baada ya Botswana, utakuja kututafuta hapa.
Usiye bwana mtangazaji, ni issue kwamba hawa Yanga bado wana kihemuhemu, sawa, wana kihemuhemu.
Mimi nakwambia hivi, Yanga
Sisi mwambie tumecheza mechi mbili, yeye ana pointi 6, sisi pointi 4, na ligi bado ni mbichi kabisa. Sasa wenyewe wanazungumzia kwamba Yanga ni timu ambayo ina wachezaji wazuri. Je, katika timu nzuri mpaka dakika hii ina goli 2 tu za kufunga.
Nyinyi mna ngapi?
Sisi tuna goli 1. Hivi imagine ina pointi ngapi wao? Sawa. Wana goli ngapi? Wana goli 2. Sawa. Wenyewe sawa na timu nzuri, lakini wana goli 2 za kufunga.
Wao wana tatu na ngao ya hisani na flampeni.
Wana goli 2, sawa.
Una goli moja.
Na flampeni. Wao wana tatu pamoja na ngao ya hisani ya flampeni. Afu kubishana na mtu asiyejua, unajua ni kazi sana. Kubishana na mtu asiyejua. Yanga hawajui. Afu Yanga hawajui. Nani? Nani? Shida yenu nyie, shida yenu nyie. Shida yenu nyie moja, shida yenu nyie moja.
Jukwaa lenu liko upande gani?
Hapa hapana.
Jukwaa la Simba liko upande gani?
Hatuna.
Jukwaa la Simba. Hatuongei na mbugula sisi hawa. Hawa ni hapa hapa, huwa hawaendi popote. Ni hapa hapa tu, hawaendaki popote hawa.
Sentafu ya Yanga ito nani?
Anakimbia. Wewe kama upande wa jukwaa Simba hujui.
Sentafu wa Yanga ito nani?
Hawa babu wameshaharibu shughuli za watu, au usiwaone wamekusanyana na Daudi Yanga, au tunamuonaga pale kwa TV huyu. Yaani huyu anaweza akakusanya kijiji kwenye kuharibia watu. Kama kawaalika njoo njoo, washikaji wana shughuli. Yaani hapa wote tumeshavamiwa babu. Lakini mnyama umeshapewa taarifa yake na unaijua. Hawa wote wanaharibu yale maongezi yani.
Hii namba 29 na maana
Unaona kama hivi. Huyu kidevu unamuona kama hivi.
Namba 29 na maana gani?
Anamteka kama hivi nisiongee. Ananipotezea yani
Namba 29 na maana gani?
Tumembeba kwa ajili ya hiyo tu basi.
Na maana gani namba 29?
Hizi ramani babu.
Ile namba 29 na maana gani?
Tarehe ya nani?
Hii Yanga achana nayo. Kuna Juma.
Kwa kumalizia pamoja mashabiki wa Yanga pamoja na mashabiki wa Simba. Tukiweke uzalendo. Simba anashinda ashindi?
Ashindi.
Simba anashinda kutokana, naomba niseme ukweli, performance ya Simba inajulikana. Simba imetoka na wachezaji wawili tu, wengine wote bado wapo. Simba ndo champion of Tanzania and the leader of East Africa. Nani ambaye hajui?
Kwenye kipi?
Kwenye mpira wa miguu.
Timu ipi?
Timu ipi?
Timu hii ya sasa hivi ya Simba imepungukiwa wachezaji wawili tu, naomba muelewe ukweli.
Timu hamna wengine.
Wachezaji wawili hawezi kubeba timu.
Dada, kuna kitu nataka kuongea.
Tatizo lao watu wa Simba wanapenda kukariri maisha. Maisha yamebadilika. Sasa hivi huu ni mwaka wetu. Wasipende kukariri maisha. Huu mwaka mwingine. Sasa hivi ni mwendo wa hivi tu. Au sio? Yanga miaka ya nyuma. Sijakodia mimi mwananchi.
Kakodiwa
Yaani mimi mwananchi. Mimi mwananchi damu yani.
Rangi kama hii haiwezi
Yaani nikwambia kitu, mimi mwananchi. Umeona? Mwenyewe mwananchi. Piga kelele kwa Yanga yake.
Huyu Manara, huyu Manara. Wakina Manara wengi. Ndio wale wale hata hapa Terminal wapo. Manara huyo kabisa unamuona anakuja yani. Huyu rangi ya Simba kabisa, useme Yanga huyo. Yanga wa matopeni. Yanga wa matopeni yani.
Ukiniuliza kati ya Simba, yani kati ya Simba na Yanga, nitakwambia niko radhi nimwache
I love you Simba. I love you Simba.
Uwanjani. Uwanjani kwenyewe hakujui.
Uwanjani ndio nini? Uwanjani ndio nini?
Washikaji wameenda, wewe njoo na wewe dada. Lakini hii ndio mashine yani.
Nasema hivi, naipenda Simba na nitaendelea kuipenda Simba.
Hadija
Simba kiboko yao bwana, Yanga ndio nini?
Roho ya Simba alikuwepo
Sisi hatutaki kufananisha watu wengi, tukimpa mtoto mmoja tu wa Kizanzibari, yaani tosha. Wengine hao wetu wanakuja kama ziada. Piga kelele kwa Faisal yake.
Yeah, tumalizeni. Poa, tuangalie kwa uzalendo zaidi. Simba anashinda goli ngapi kwa wote? Tunamtabiria nini Simba?
Anashinda njaa au anashindaje? Mniambie labda. Kwa mpira gani ambao huyu Simba atashinda?
Simba
ndio wale wale mwamba.
Simba kwa jinsi nilivyoiona.
Unaona? Waongeaji wa Yanga hawana busara. Yaani hawana busara hata kidogo. Inaonekana kabisa Yanga iko chini. Sasa wewe unabishana na Simba, Simba grade yako, Simba daima itakuwa kileleni. Acha kubishana.
Mashindano ya kimataifa yana wenyewe. Wenyewe sasa ndio hawa. Tulieni, kaeni nyumbani uani mkune nazi, muone wanaume wanafanya
nini. Wanakalili maisha na maisha yamebadilika. Tunaenda 2020. Maisha yameshabadilika, msikalili maisha.
Kuondoka chama, kuondoka chama
Mambo mengi. Hatunaga mambo mengi. Kimoja, viwili, kimoja nafuta hadi
Simba ishinde.
Jibu lishapatikana. Eh bwana, jibu lishapatikana.
Shinda ngapi?
Simba kwa kweli, kusema kweli, unajua lazima tukija kuangalia, tukiangalia performance ya Simba ilivyo, sawa, kwa ile mechi ambayo anaenda kucheza kule Botswana, mimi nikiwaangalia Simba wakijitahidi sana wanaweza kapoteza kwa goli 5, kwa sababu Simba naamini kabisa anaweza kapigwa hata goli 5 kwa jinsi ninavyoangalia Simba jinsi ilivyo. Kwa anaweza kapigwa 5 kama AS Vita. Yaani akijitahidi sana kuzuia, kwa sababu wazee wakina Onyango pale katikati, akina Wawa, unaona bwana, akina Wawa, ukija pale akina Mkude, mtu kama kina Tadeo Lwanga wale wa kupewa kadi nyekundu, yani mdoto anakula kadi. Kwa hiyo tukiangalia ile timu jinsi ilivyo na forward yao ilivyo butu mwaka huu, sawa bwana, hawana Miksoni, hawana mtu wa kutengeneza udambo kama Chama pale. Kule Simba akijitahidi sana kuzuia, anza kapigwa goli 5-0. Hilo ndio kitu ambacho wanaweza kuiona.
Bwana, hawa jamaa mwanangu wanaongea sana. Sisi ni watu wa vitendo tu braza, umeshanielewa? Si hatuongeagi sana. Yani sisi hatuongei sana. Tunakwea pipa, tunaenda zetu mbele. Umeelewa bro? Tunakwea pipa, tunaenda zetu mbele, tunafanya maajabu, tunarudi, maajabu yanaendelea kama kawaida. Maajabu yanaendelea, yanaongea kama kawaida. Hatuna maneno mengi sisi. Sisi vyetu ni vitendo tu. Tuna banda, tuna sako, vijana wadogo wadogo. Si hatuna shida na nyinyi. Umeelewa?
Tuliwabeba wameshindwa kubebeka kwa sababu wameshindwa kufanya nini kinachowezekana. Kwa sababu Simba kama Simba iliwabeba Yanga ili nao waingie, je, wataweza? Lakini baadaye mtoto akilia wembe mwache umkate. Haya, wembe umemkata huyo hapo karudi. Mechi moja tu ya pili huyo hapo karudi nyumbani. Sasa sisi ndo baba zake, ndo wenye uwezo ule wa kufanya mambo yale.
Yani sasa hivi mwendo wa
kesho uko upande gani?
Iko hivi. Tunasapoti kwanza timu inazojua. Ukija kuangalia Simba, wewe timu ya Simba inatoka.
Namuuliza swali kidogo jamaa, naona anajingatangata. Namuuliza swali huyu mshikaji, naona anajingatangata. Kesho utakuwa upande upi?
Sasa tukiwauliza,
ongea, nakuuliza swali mimi.
Nisikilize.
Kesho utakuwa uko wapi?
Ngoja tunataka tukwambie kitu kimoja.
Leo huyu jamaa alikuwa upande wa biashara, mimi nimefurahi. Tulikuwa wote upande wa biashara. Kesho namuuliza huyu jamaa, kesho utakuwa upande upi bro?
Tuliwapa mbao ile ya juu.
Blaza, ana kitu, ana issue yoyote. Hawa zao ni bla bla tu. Umeelewa? Umeelewa mtangazaji? Huyu zao bla bla, hamna issue.
Tumalizie kwako brother. Simba anacheza tarehe 17. Kizalendo kama Mtanzania, unafikiri Simba kwa kukadiria anaenda kushinda goli ngapi kule nchini Botswana?
Sisi swala ni ushindi, iwe moja, iwe mbili, iwe tatu, swala ni ushindi. Kwa sisi wa Tanzania tunataka ushindi, Simba isonge mbele, tunataka point 3 muhimu.
Mimi nakushukuru sana, naomba tufungie mjadala.
Barikiwe sana kiongozi Simba mnyama, nguvu moja, Simba wewe! Simba wewe!
Tatizo la watani wetu wanaishi maisha kukalili. Yaani haijalishi. Ndio maana tumepewa uwanja. Mbagala wangu mimi unakuhusu nini?
Mambo ya mpira huyu Zakia anajua nini mambo ya mpira?
Wewe unajua nini mambo ya mpira?
Anajua nini?
Wewe unajua nini?
Nikwambie, nisikilize nikwambie. Nisikilize nikwambie, unajua sisi Simba kiboko yao. Alafu Simba sisi hatuna longolongo. Sisi vya kwetu vitendo tu. Vya kwetu wanachotaka kusubiria sisi ni vitendo tu. Sisi hapa tunasubirisha vitendo.
Pamoja sana mwanangu, uje kila siku hapa.
Eh bwana, wanangu wa Simba, wanangu wa Simba, sisi mchawi pointi 3 tu, hatuna mambo mengi, tunakanyaga, tunapiga kule, tunarudi. Sisi ndo wazee wa kupanda ndege. Safi. Wao wanangu wa Simba, ndege deile, utawala. Oya, utawala, oya, utawala.
Utawala wa kukodi, utawala wa kukodi. Hizi zote ni mbwembwe tu. Tunataka tufanye conclusion ya hii kitu. Hawa jamaa wanaenda kule. Kama haijatoka draw wanapigwa goli 2. Kama sio draw. Na wakija hapa ni draw. Mchezo umeisha, tunaanza upya. Chama lile linakuwa na watu wawili tu basi. Vile vyenyewe vikina sako hivi vitoto vidogo vinaguswa kidogo tu mpaka leo havijaja. Vimeguswa na polisi hapo. Bado hujakutana na prison. Haujakutana na Mbeya City. Haujakutana na nani? Hawa watoto wadogo. Kesho tu mmeshatolewa hapa mnarudi. Kesho kutwa mnarudi.
Mashindano ya kimataifa yana wenyewe. Kaeni uani mkune nazi. Waacheni wanaume wafanye vitu vyao. Tunataka semi finali. Hatutaki tena robo finali. Tunaangalia hela. Angalia ukifika robo finali unapata shilingi ngapi? Angalia aibu tumekubeba, umetutia aibu. Sasa hivi mpaka na madeni juu. Sasa hivi tumekwambia Yanga wakae uani wakune nazi. Mechi za kimataifa zina wenyewe. Wakae waangalie tunachokifanya sisi. Huko Botswana tayari tunaenda kumaliza. Kuna lingine?
Lipo.
Ongea.
Lipo lingine. Ni tatizo, ni tatizo. Huyu anasemaje? Huyu anasemaje?
Simba anashinda goli ngapi?
Huyu anasemaje? Kwanza hao wataongea nini? Subiri. Kwanza hao wataongea nini? Hao wataongea nini? Nyie mtaongea nini sasa hivi? Nisikilize nikwambie kitu. Hao wana deni na kujibu na sisi. Wana deni na kutujibu sisi. Kwanza toka Morrison tu wa kwetu hawajawahi kutufunga.
Wewe unajua kinacho.
Hiyo swali liko wazi. Subiri. Hawezi mimi nimevamia kambi sawa. Namkuta anatamba yule Max Lengo. Hapo watu hapo wanachukulia poa, inakuwa vipi? Wenyewe tupo.
Unajitoa ufahamu Kigoma. Kigoma hujapigwa dude.
Sawa. Dude la kidole. Sawa, nisikie. Sawa.
Sikiliza. Hebu tuache sisi tufanye kazi yetu ya Jumapili. Kwa sababu nyie tuliwabeba mmeenda kututia aibu huko mnalipa deni. Hebu tuache. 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 Umesema toka tumemchukua Morrison hatujawafunga. Kigoma hujafungwa? Kigoma hujafungwa? Kigoma. Au Morrison hakucheza mpaka kavua nguo?
Bonanza hawa.
Bonanza ipi? Bonanza ipi? Bonanza ipi? Bonanza ipi?
Wanatufunga mabonanza.
Bonanza.
Hawajatufunga kwenye ukweli.
Hao wanapong'ang'ania sijui swala la Kigoma hapa tuliwafanya nini? Wenyewe wameng'ang'ania Kigoma kule kijijini. Tuliogopa kulima kule.
Okay dada, ngoja dada ongee.
Mimi nimemjibu hivi, amesema toka tumemchukua Morrison hatujawahi kuwafunga. Mimi naenda kwa hoja. Ndio maana nikamuuliza hivi, Kigoma hakupigwa? Jibu swali. Hatukuwafunga? Mbona nitolea macho, jibu swali. Hujafungwa?
Bonanza vipo wenyewe walijui lile kombe kwanza. Wanatupiga hao
Hamjafungwa.
Sheria ile
Pisha niongee. Pisha ni zamu yetu. Vipi? Hii zamu yetu.
Hamjai kutufunga kwenye ukweli.
Hebu subiri.
Zamu yetu.
Subiri.
Uwanja Kigoma.
Subiri.
Dada Simba anashinda ngapi? Dada Simba anashinda ngapi Botswana?
Wapi? Botswana ni moja tu.
Mfunge.
Moja tu. Kama biashara wamewafunga Al Ahly, sisi tunashindwaje?
Usiangalie biashara na wewe bwana.
Tulia. Kila mtu anasema timu yake. Kila mtu anasema timu yake. Na ndio maana ametufuata.
Usiangalie biashara kama biashara. Wewe Simba kama Simba.
Ndio maana nasema hivi, wewe kama ungekuwa unajua mpira, mbona umetolewa mapema?
Hawa jamaa kwa nini wasiwa?
Mbona umetolewa mapema?
Asante. Oh, kaka inakuwaje?
Bana fresh.
Tumalizie kwako wewe. Mnyama anacheza Jumapili na Simba anacheza nchini Botswana. Kwa kukadiria Simba anashinda goli ngapi?
Anashinda. Kwanza labda tusubiri mwezi wa Ramadhani kwa sababu haujafika. Hilo la kwanza. Kwa sababu kushinda kufunga kuna maana kuu mbili. Mimi ninapoongea na halaiki naongea na dunia. Umeelewa vizuri? Hapa inaongea dunia. So mimi ndo msemaji wa HIC duniani. Sasa nikueleze tu nije, hii Simba ambayo unaizungumzia ndo ile ambaye anacheza ule mtoto wa Kisambaa. Mugalu. Ndo huyo. Na ndo mfungaje. Kaka siongee na wewe, naongea na hapa. Si ndo yule Mugalu na yule mdengereko Tadeo Lwanga. Wewe pale unapotazama Simba yote ile jumlishe. Mimi nina wachezaji hawa. Nimemnunua mpaka Mo. Kaamua kujiuzuru na mwenyekiti na kila kitu. Ah, mtu huyo ndio kuniambia kwamba nitakushinda na kushinda nini? Kaka, acha inyeshe tuone panapovuja. Waswahili wanasema hivi, ukitaka kujua umuhimu wa kisigino kwenye ndala mbovu. Simba ametoka hapa. Mechi za kirafiki zinawashinda. Enda akashinde kule na wale Galaxy si Njombe Express anaweza kumfunga nani kaka? Kwanza timu yenyewe ile ni gari. Ni kampuni iko humu. Hiyo haikuhusu. Ah, wewe unaongea na mimi. Umeelewa vizuri? Ile timu anaenda kucheza nayo ni inakwenda ni ya Njombe ile. Ya Njombe Galaxy inaitwa ya Botswana. Sasa ukitazama tu haina nguvu, haina uwezo, lakini nakuhakikishia Simba aliyekwenda na manyoya anarudi na mabawa. Kama wamekosa na ndege ile kule na maisha yamekuwa magumu kule, kila kitu kitakuwa hivyo. Lakini na uhakika Simba atoboi kwa namna yoyote ile kwa wachezaji wale alionao. Una jingine she?
Sasa tuangalie hapo hapo. Azam pia anacheza, amini kesho biashara ameweza kushinda. Big time. Lakini kwenye nyinyi Yanga mliwahi kutoka, mlifungwa nyumbani na ugenini. Mbona nyinyi kwenu mliwahi kutoka? Na inasemekana kwamba timu ya Dar es Salaam Young Africa bwana ni wazuri kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 70. Kuanzia dakika 70 kushuka chini Yanga sio wazuri. Shida iko wapi?
Kwanza nikwambie tu kitu ambacho inawezekana kidunia watu hawakifahamu. Umeelewa vizuri? Kufungwa kwa Young African ndo ushindi mkubwa. Sio, umeelewa? Yaani huo ndo ushindi. Kwa sababu asingefungwa Yanga wewe usingeweza kuuliza hili swali. Sasa ungeliulizaje swali hili kama Yanga asingefungwa? Maana yake ungeniuliza eti kwa nini Yanga kashinda? Huwezi kuuliza. Ni lazima uulize kwa nini Yanga amewahi kufungwa. Lazima uwe na topic. Amewahi kufungwa, kuwahi kutoka. Bwana mimi naongea, unajua mimi ni kamusi, yani hapo naongea na kamusi. Hapa ilipo sisi wote tupo katika kujamiiana. Sio, tunajamiiana kwa pamoja. Sasa nataka nikwambie kitu kwamba Yanga kutoka kwao ama kutangulia kutoka sio kosa. Lakini wakumbuke kwamba ndio timu ambayo ilikuwa inaongoza dunia toka msimu wa ligi unaanza mpaka hapo katikati vilivyokuja vile vitoto vya Coast vile vikaleta leta mambo yake ya ujanja ujanja, hatimaye sisi ndio yakatokea yale maskini ya Mungu tukakosana kale kajikombe. Si kosa, lakini tumemleta golikipa ambaye ana mahesabu makubwa kabisa. Ashadaka baskeli pale, naongopa. Hajadaka baskeli shongo. Sasa kuna golikipa ambaye wote mfananisha Manula anayefungwa hapa na Bagamoyo. Huwezi. Golikipa anaisha na kula muda wote anakula ugali. Sasa si hatuishi na magolikipa hao. Yanga ya sasa kaka ni Yanga ya kuhesabu kuanzia vyakula. Yaani Yanga inahesabu kuanzia vyakula. Ina kababu, ina urojo, yani ina vitu vile shata shata kaka. Alafu inamalizia na kasusu, inashusha. Inashusha. Mujarab. Si umenielewa? Sasa ndugu yangu, umeme hauna kiuno lakini unakatika. Kwa usibishane na huu mati unauona hapa. Hawa mashabiki wa Simba walioko hapa katika hili jengo wote. Nitolee wawili walioko hapa ambao wamenunua jezi za Simba. Wawili walionunua jezi za Simba hapa.
Bora Simba, jezi ya Yanga haivaliki blaza, tafuta hapa mwenye jezi ya Yanga aje hapa.
Nimeuliza swali, si wapo? Hii jengo naloliona hapa yuko mtu mmoja tu ambaye ndo anaweza kumiliki jezi.
Ambaye ni Fred huyu hapa.
Kwa hiyo mimi ambaye ni huyu bwana.
Yaani peke yake. Na huyu ndio bosi wa Simba. Lakini kwenye Yanga humu mimi mwenyewe wote nawamiliki. Hela ya kula mashabiki wenyewe hawana. So kanzu nilovaa mimi utaweza kufananisha na wao kaka? Kanzu za Kioma ni mzee. Kwa mashabiki wa Yanga, tazama sana. Kwanza wanavyokuwa wanazungumza, anaweza akawa anazungumza na watu zaidi ya 600. Mimi niko peke yangu, lakini hao wote walete. Hawana topic za kuongea. Kwa hiyo Yanga ya msimu huu ni Yanga ya tofauti. Ni Yanga ambayo inakwenda kusaka ubingwa. Tuachane na kutoka klabu bingwa. Leo hii ndugu zetu biashara wamempasua mtu, sisi kwetu ni faraja. Faraja ya design gani? Wao wapo kwenye shirikisho, lakini tunawaombea pia wanakokwenda. Kuna watu wanaitwa pyramid, eh? Tunawajua vizuri hao watu. Wana uwezo wa kununua mchezaji anayecheza kombe la dunia yani.
Bwana, mimi nashukuru kwa time yako.
Naam.
Nashukuru kwa muda wako.
Huu muda wangu na wako pia, kwa sababu muda wangu mimi ndio muda wako na ndio muda wa hawa mahanangwa. Hawa ni mahanangwa. Yeah. Kama kuna jambo tunaweza kuzungumza, mimi niko tayari kusema hata mpaka asubuhi.
Okay, brother, mimi ningependa tumalize kaka. Tumalize, umeweza kusikia mashabiki wa Yanga lakini pia mashabiki wa Simba kwamba mna imani. Cha mwisho cha kuambia labda wapinzani zenu wa Yanga.
Mimi nasemaje kaka? Wewe uko vizuri sana yani. Ila hawa hawaishiwi maneno. Yaani wanaongea sana kama ustazi unaona. Anaongea Messi nani? Umeambiwa Simba unaionaje? Unaanza kuongea si Messi, sijui nani? Piramidi. Yaani huyu yani tatalila Yaani wewe umeongea Simba unaionaje?
mpira. Nimesema Biashara
Piramidi, Messi, si nani?
Nimesema
Simba yani anaangalia ule mwanangu ule sako ule kama Messi ule.
Kiongozi,
Bwana
ukibishana na tajiri unaweza mmekwambia ndio tajiri wa Simba hapa ndani.
Wewe hamna. Huyu ndio ustazi wao Yanga umemleta huyu. Kuna wewe.
Mmoja Kumbe ana allergy ya jezi.
Unaona anakuamia.
Kavaa leo kesho imechanika.
Wewe unaona chama hili? Yaani huyu hapa ustazi kabugi.
Wewe hujavaa jezi.
Unaongea Simba yeye anasema huyu ndio mwenye jezi.
Tukumbushane. Blaza samani.
Wewe hujavaa jezi.
Sio tarehe 29. Sisi mpaka tuwabebe tena. Yaani si kutoka kwetu mpaka tuwabebe tena hawa wakatunyie tena.
Wewe umevaa kanzu, kanzu na mpira tofauti she.
Sema ona usi. Sasa ageuke tuone hii tarehe 29 ilikuwa ina maana gani?
29 kuondoka.
Maana ndugu yetu hatuna toka kaondoka Manara, kaondoka Mo, kaondoka na marehemu.
Mo 29 kwa nasema ndugu,
Na Simba naye imeondoka. Tumsubirie Babla maskini ya Mungu.
Wameondoka wengi babu, wameondoka wengi. Simba ndio wenye historia.
Huenda naye anakuja.
Wameondoka kibao, yani Mo mwenyewe kaikuta chama. Unaona chama lipo halijafa wala nini.
Chama liko leo wameondoka na bajaji mpaka airport.
Watu wameondoka kibao. Wameenda wapi?
Wameondoka wameenda wapi?
Bajaji.
Leo hii wameondoka na bajaji.
Wao wameondoka na ndege afu wamerudi na majozi.
Ndege gani? Ndege gani? Nyewe mmeondoka na ndege.
Si ndege yetu ile ndege ya kwetu, msaada nyie mlikosa hela.
Nyewe mmeondoka na gari. Nyewe mmeondoka na gari.
Mama akasema bana tusiaibike, chukua chuma Nigeria.
Baba.
Do.
Hawa si Manara.
Hii tarehe ni dalili.
Naambiwa kumbe bwana Simba ameondoka na basi la Jemu kwenda Mbeya bwana, kumbe hawajapanda ndege.
Walianzia
Wameenda kushuka Tunduma afu pale wanavuka na waendelea na
miongoni mwa mashabiki wa Yanga ambao wakikaa kwenye vyombo vya habari wanaongea vitu vya msingi bwana. Kanikumbusha kitu cha maana sana. Niambie mshabiki gani wa Simba anaweza kuongea kama hichi alichokiongea huyo? Watuambie hapa sasa. Kama yupo nakupa 5,000. Kama yupo waongee maneno aliyoongea huyu.
Bwana hela za kufence Mwenyewe na hela, na mimi na hela ninao.
Hii hapa natoa 7,000. Waongee maneno aliyoongea huyu.
Nao hii hapa. Wewe unaonyesha 7,000, mimi naonyesha hii hapa.
Hizo zako za bosi.
Mimi hapa. Sasa nani sasa mimi hizi hapa. Mimi hizi hapa. Wewe unaonyesha 7,000.
Wewe umetoa 7,000, wewe chukua hizi.
Mimi 24,000 hii hapa. Sawa, onyesha kwako. Onyesha kwako. Wewe bora
Wenyewe unanunuliwa wewe kutoka. Eh bana. Katika soka au sio bwana? Katika soka sisi matani hapo tunazungumza, ushabiki unakuwepo, maneno yanakuwa mengi au sio? Lakini bado ubora wa Simba na Yanga unabaki kuwa pale pale. Umeelewa vizuri? Yaani Simba na Yanga inabaki kuwa Simba ile ile. Kwa hiyo maneno,
Ameongea point hapo kaongea.
kwa kumalizia,
Ubora unaujua.
umeelewa? Ubora.
labda tutumie fursa hii.
Wewe ngoja
Unajua sisi mashabiki wa Yanga, kwa kumalizia tutumie fursa hii labda kuwapa pole hawa ndugu zetu wamefiwa, hawa mashabiki wa Simba watawili hapa. Hii labda nitaka tu niikumbushe kwamba kwa sababu ndugu zetu wamefiwa, tunawapa pole na msiba mzito, kwa sababu kuna wanachama wawili wa tawi la Simba la hapa Mbezi wamefariki hapa. Mmoja amekufa jana, mmoja alikufa majuzi.
Umefiwa na nani? Na Yanga au na nani?
Ni wote ni mashabiki wa Simba. Inawezekana hiyo taarifa alikuwa hajapata.
Yanga na nani?
Kuna mmoja alikuwa anaitwa Ali Mgosi ambapo alikuwa ni dereva bajaji, Alikuwa pia ameendesha toroli kwa kipindi kirefu pale Ubungo, ni mwanachama wa Simba kutoka tawi la Ukundu wa Terminal. Hata kipindi kile kwenye kesi ya kungoa viti naye alikuwemo. Kwa bahati mbaya jana juzi ametutoka, amepata ajali, amekufa, ameenda kuzikwa Tanga. Kwa hiyo tunawapa pole ndugu zetu hawa wa Simba tawi la hapa Mbezi. Vile vile na jana kuna mwingine fundi mwingine naye amekufa jana. Kwa hiyo tunasema ni ndugu zetu, tunawapa pole. Hii tulikuwa tunasema kwamba tunakumbushia.
Malizia mzee baba.
Bana, mimi nilikuwa namalizia kwa kauli zile pale kwa sababu sisi ni wanasoka, au sio bwana? Umoja wetu unabaki kuwa hivyo. Kwa sisi wanachama wa hapa, huyu mwamba wa Chelsea. Alafu sikia. Kiongozi. Huyu leo akiongelea leo, huyu leo labda umuoje kuhusu Chelsea. Na yeye mwenyewe anajua. Yeye mwenyewe anajua kwamba hapa yuko na nani. Kama anajua kuongea mwacha.
Kaka niambie.
Neno lolote kwa Simba siku ya Jumapili inashinda ama kamari unaitupia wapi wewe?
Na hii nini joining ya Botswana. Mimi kiukweli kwa sababu mimi ni Mtanzania. Mimi siwezi nikawapa pointi nyingi wale wakati wale ni wa Botswana, mimi Mtanzania. Kwa hiyo mimi nitabase kwenye cha kwangu hata kama ingekuwa inacheza Yanga, inacheza Azam, inacheza Biashara. Mimi ni Mtanzania, mimi ina maana kulango yote napeleka kwa Tanzania. Sijasema Simba au Yanga. Kikubwa tu Simba inavyokwenda kule, wale wa kule wanasema hawa wa Tanzania, hawasemi Simba. Umeshanielewa vizuri kamkubwa? Hawa wa Tanzania hawasemi Simba. Kwa hiyo mimi nimesimama kwa Watanzania. Siizungumzii Simba kama mshabiki au siizungumzii Simba ile kishabiki ambayo mimi na huyu bwana. Mimi naizungumzia Simba Utanzania. Kwa wale mimi nawapa pointi zote kitanzania kwa sababu tukienda nchi yoyote Watanzania hawa hawasemagi huyu sijui Mnyakyusa, huyu sijui Msafwa, hawasemagi hivyo. Wanasemaga Watanzania tunapokuwa kwenye nchi za wenzetu. Umeshaona kamkubwa eh? Hata wao wanavyokuja kwetu. Hata wao wanavyokuja kwetu. Mara nyingi hapa tunao raia wa kigeni wako wengi. Waga tusemagi eti huyu hapana. Tunasema huyu Mkongomani hatuangalii kabila lake. Huyu Mganda hatuangalii kabila lake. Umeona, kwa sababu ametoka Uganda. Kwa hiyo mimi nazungumzia Utanzania. Mimi nimesimama kwenye Simba kwenye swala la Utanzania. Ni sawa, visit Tanzania brother.
Wewe unakubalije? Visit timu ya taifa imecheza juzi. Wewe unakubali kwamba anashabikia Tanzania. Tanzania ipi? Yeye aseme anashabikia Udabwada FC Simba, sio hakuna Tanzania. Nembo ya Simba kuna Tanzania pale. Ina visit nini? Niambie ina visit nini ile Simba yao?
Safari haina visit kokote bado.
Haina. Wametoa. Walikuwa na visit Kidundai. Iko Mombo kule.
Okay, bwana, mimi nasikia sehemu yake bwana, walikuwa ni mashabiki wa Simba pamoja na Yanga kuelekea mtanange wa Simba ambao anacheza nchini Botswana. So I hope tuko enjoy. Mimi naitwa Brown Kasamalo Casanova Casamalo Score, that is my name.
Bongo Trendy TV.